Mkuu nchini Ukraine wa Kiev umeshambuliwa tena kwa ndege zisizo na rubani za Urusi usiku kucha. Maafisa wa eneo hilo wanasema takriban watu wawili wameripotiwa kuuawa na wengine 13 kujeruhiwa, huku moto ukiwaka katika mji huo. Mamlaka ya Kiev inasema mabaki ya ndege isiyo na rubani yalianguka kwenye paa la moja ya majengo ya makazi katikati mwa mji huo. Video inayotembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo bado haijathibitishwa inaonyesha milipuko angani majira ya usiku, huku vitengo vya ulinzi wa anga vikianza kukabiliana na shambulizi hilo. Jeshi la Ukraine pia limeonya kuhusu tishio la shambulizi la kombora la ballistic. Ukraine iliripoti shambulio kubwa zaidi la anga kuwahi kutokea la Urusi Jumanne usiku baada ya ndege zisizo na rubani 728 na makombora 13 ya ballistic kushambulia miji yote ya Ukraine usiku kucha. Jeshi la Urusi halijazungumza lolote kuhusiana na shambulio hilo la hivi punde lililoripotiwa. Huduma ya dharura ya Ukraine DSNS ilisema Jumatano jioni kwamba watu watatu waliuawa katika shambulio la anga la Urusi karibu na eneo la vita la mashariki mwa Ukraine. Marekani ilianza tena kutuma baadhi ya silaha kwa Ukraine, shirika la habari la Reuters liliripoti Jumatano jioni, siku chache baada ya kusitisha usafirishaji wa baadhi ya silaha muhimu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianzisha uvamizi wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine imekumbwa na shambulizi kubwa zaidi kuwahi kutokea la anga kutoka kwa Urusi, ndege zisizo na rubani 728 na makombora 13 ya baharini ya ballistic yalipiga miji kote nchini humo. Zelensky amelaani shambulio na kuongeza, inakuja kwa wakati ambao juhudi nyingi zimefanywa ili kufikia amani, kuanzisha usitishwaji wa mapigano, na bado ni Urusi pekee inayoendelea kuyapinga yote. Shambulio hilo la usiku limekuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa Marekani itatuma silaha zaidi huko mjini Kiev kubatilisha usitishwaji wa wiki iliyopita ambao vyombo vya habari vya Marekani vilisema Trump hakufahamu. Siku ya Jumanne, kiongozi huyo wa Marekani alionyesha kusikitishwa na Rais Vladimir Putin na kusema kuwa tunapata upuuzi mwingi wa kutupwa na Putin ikiwa unataka kujua ukweli. Trump aliwaambia waandishi wa habari, yeye ni mzuri sana kwetu wakati wote, lakini inageuka kuwa haina maana. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Moscow ilikuwa tulivu sana kuhusu hili. Njia ya Trump ya kuzungumza kwa ujumla ni kali sana, pamoja na misemo anayoitumia. Viongozi hao wawili wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara, lakini hadi sasa imeshindwa kutafsiri katika hatua zinazoonekana kuelekea usitishaji vita nchini Ukraine, jambo ambalo Trump aliwahi kusema kuwa ataweza kulifanikisha kwa siku moja. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.